Yes, huyu ni Yusuf Kagoma, kiungo mkabaji wa Simba Sports Club, hapa akizungumza na mwandishi wa habari wa Simba Sports Club Sebastian. Tunazungumza na mmoja kati ya wa mastaa ambao wanauwaka kwelikweli na wanafanya vizuri kwelikweli katika ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Yusuf Kagoma. Pia aliwahi kuhitajika na Young Africans Sports Club akiwa pale Singida Black Stars, na mpango huo ulifeli kutokana na of course Simba Sports Club kuweza kupachika pesa za kutosha, kuweza kupachika pesa za kutosha kwelikweli, na this time around tunamuona akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya usajili wake kutamatika, lakini inasemekana Young Africans wamepeleka shauri la madai ya fedha ambazo walimpatia kama provisional, kwa maana ya pesa za utangulizi kabla ya kusaini mkataba kiasi cha takriban milioni 100 ambazo bado Yusuf Kagoma hajazirudisha katika akaunti yake, katika akaunti ya Young Africans. Na wanasheria na jopo la mawakili ndani ya kikosi cha Young Africans wamepeleka shauri hilo katika mamlaka za kisoka kwa maana ya TFF kuweza kumshtaki Yusuf Kagoma, nyota wa Simba ambaye ameshindwa kurudisha kiasi cha fedha, na ushahidi wa of course nyaraka za miamala ambazo zilifanyika kwa upande wa Young Africans wanathibitisha kwa nao, lakini pia kwa upande wa Yusuf Kagoma hajazungumza chochote mara baada ya taarifa hizo kuweza kumfikia. Pengine akiwa hapa na mwandishi wa habari pia alipata wasaa wa kujibu kwa uchache sana nini ambacho kimefanyika na nini ambacho anataraji kukifanya mara baada ya of course kila kitu kuwa vizuri, kila kitu kuwa salama. Ameeleza kwamba yuko tayari kuweza kurudisha kiasi cha fedha ambacho alikabidhiwa na Young Africans, na hii ni mara tu baada ya Simba Sports Club atakavyomaliza duru la pili la ulipaji wa pesa kwa maana ya season 2 ya malipo ya pesa takriban milioni 150. Kwa hiyo milioni 100 atapeleka katika akaunti hiyo ya Young Africans, na ni haki kwa upande wa mchezaji anapokuwa anatakiwa ama anahitajika na timu pinzani, basi kama kuna pesa alipokea ni muhimu pia kuirudisha, kwa maana ili kuweza kuweka mazingira sawa.